Wapenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama kawaida yetu basi tukiwa na umbea tunasikia raha kama zote. Umbea wa leo bwana unamhusu mwanadada Jokate, Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei na tukio alilopigwa Jokate again ndani ya uwanja wa Taifa. Of course wengi mnajua kwamba mwanadada Jokate huwa ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga na siku zote huwa anatoa sapoti wazi wazi akionyesha kwamba anashabikia timu ya Yanga. Lakini kitu cha kushangaza kabisa ambacho kimeshtua wengi ni baada ya mwanadada Jokate siku ya jana kuweza kuonekana uwanjani amevaa t-shirt za Simba. Kwa hiyo kiasi fulani wale watu wa Yanga ambao wako Yanga kindakindaki walimwona Jokate kama msaliti fulani hivi. Kwa hiyo wakasema kama Jokate anazingua, lakini wengine wakaenda deep kabisa wakasema bwana Jokate anasapoti mpenzi wake wa sasa ambaye ni Fred Vunjabei. Kwa hiyo Jokate amevaa Simba kuonyesha kwamba anamsapoti mpenzi wake, lakini kwa upande mwingine Fredi naye hakuwa nyuma kutupa raha sisi washabiki na kutupa raha sisi wa Mbeya, kwa sababu aliweza kumpa bonge la tukio Jokate kwa kwenda pale uwanjani na kwenda kumhagi ex wake Hamisa Mobetto. Tukumbuke kwamba Fredi na Hamisa wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, na Jokate enzi hizo alikuwa huku pwani ambapo alikuwa anafanya kazi na Hamisa alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakimsupport sana Jokate, na hii tumeirudia tena kwa sababu hata ukiangalia mara ya mwisho tulisema kwamba kama kuna wasanii waliomsupport sana Jokate kipindi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, basi Hamisa alikuwa ni mmoja wapo. Lakini bwana, wanasema marafiki wa siku hizi ni kuwaangalia kwa macho mawili. Mtu anaweza akakwambia kwamba chagua aina ya marafiki ulionao, usipende marafiki wenye starehe, usipende marafiki wa design hii, lakini kumbe hawajui tu kwamba unaweza ukawa na rafiki ambaye ni mke wa mtu, huyo ndiye akakuibia mumeo, na unaweza ukawa na rafiki ambaye ni mheshimiwa, naye ndo akawa wa kwanza kukuibia mwanako. Kwa baadaye bwana, hata Hamisa of course sio innocent, lakini kwenye hili tunalirudia tena kwamba Jokate amemwiba Fredi kutoka kwa Hamisa, lakini hiyo haikutosha. Sasa hivi anataka atambulishwe public mpaka anafika hatua ya kuvaa t-shirt za Simba Sports Club kuonyesha kwamba anamsapoti mpenzi wake, lakini vivyo sivyo, Fred yeye alienda upande alipokuwa amekaa Hamisa Mobetto na kupiga mapicha kama yote na wametrendi kama kote. Kwa maana hiyo Fred anaweza akafurahia kwamba amemtoa Jokate Yanga, lakini at the same time video yake yeye na Hamisa imetrendi zaidi kwa sababu unaweza kuona kwamba Jokate alipigwa tukio la wazi wazi. Upande wa Jokate sisi tunamlaumu yeye kwa sababu Jokate alikuwa ameshajiwekea, amewekewa standard fulani baada ya kuwa mkuu wa wilaya. Hatukutegemea kwamba ni mtu ambaye anaweza akastoop so low na kuja kurudi kugombania wanaume na Bongo Movie. Hizi drama tumeshazizoea kusikia kwa kina Hamisa Mobetto, kwa kina Woya, kwa kina Zari, watu fulani ambao hawajawahi kupata vyeo vikubwa na kuaminiwa na serikali. Mkuu wa wilaya bwana ni cheo kikubwa sana, ni kama mkuu wa usalama na nini katika wilaya yake, lakini kwa hii kitendo cha yeye kurudi kwenye drama za kugombea mabwana na Bongo Movie kumemshusha kiasi fulani. Kwa kama watu walikuwa wanamuona Jokate yuko kwenye top, sasa hivi wanamuona kawaida sana. Na tulitoa ushauri kwamba Jokate tokea anaweza akadeti mtu anayemtaka, lakini basi kwa nini aende kwa mtu ambaye ni maarufu, afu mtu mwenyewe ni Fred Vunjabei ambaye kila siku ni house party, mahenesi na vitu vingine vingine. Mbona huyu dada ni mzuri sana, ni msomi sana na ana kila kitu, ni kwa nini ameshindwa kusettle tu na mwanaume ambaye sio star ama mwanaume tu mwenye mapenzi ya kweli? Don't tell me kwamba Jokate hana bahati, kwa sababu huyu ni binti moja mrembo sana na tunajua kwamba kweli aga mapepe ni mapepe kweli haswa, lakini hatukutegemea kuja kumuona kwenye level za kugombania mabwana na wakina Hamisa Mobetto. Kwa yani yeye watu ambao tutegemea waweze kugombania mabwana na kina Hamisa Mobetto na watu kama kina Tunda, yani hizo level za hivyo, lakini Jokate amejirudisha chini sana. Tunasubiri, tumeweka popcorn zetu hapa, tunaendelea kuwatch hii movie mpaka mwisho, tuone Fred atarudi kwa Hamisa wake ama atamletea tena demu mwingine na drama ziendelee. Nadhani Jokate Alimisi spotlight kwa sababu unapokuwa mheshimiwa kuna baadhi ya vitu kama maphotoshoot na manini nini yote unayaweka pembeni. Probability ni kwamba Jokate alimisi hivyo vitu na ndio maana amerudi full time. Lakini pia tunaweza kujiuliza kwamba Jokate kipindi kizima cha Rais Magufuli aliweza kujiwekeza vizuri sana kwa timu JK. Kwa timu Jakaya bwana ni timu ya washindi, na mara nyingi mtu anayejiwekeza huko basi anategemea kuteuliwa cheo kikubwa sana. Je, wakina JK wataendelea kumsupport Jokate na hizi drama za Fred Vunjabei ama watampotezea? Tuko hapa na popcorn, tumeweka viti chini na juisi pembeni, tunasubiri umbea moto moto, na kazi yetu sisi Original Media ni kuripoti kila drama zinazoendelea nchini, kuanzia siasa, dini, umbea wote wa mastaa na maumbea ya wanasiasa. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original Media. Usisahau kutusapoti kwa kuhit your subscribe button, notification bell, na ubaki hapa hapa kwa sababu sisi hapa ni bandika bandua. Bye bye na sign out.